Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, ikiwa sasa tumeingia ndani ya jukwaa. Lakini kabla ya kuendelea na mada, naarifiwa kwamba kuna taarifa ambayo tuiangazie, kwani mtu mmoja ameuawa kwa kuteketezwa moto kiasi cha kutotambulika, huku nyumba tano pia zikiteketezwa moto baada ya watu wanaoaminika kuwa magaidi wa Al-Shabaab kuvamia kijiji cha Salama, kaunti ya Lamu usiku wa kuamkia leo. Kupata mengi kuhusiana na taarifa hii, tunaungana sasa moja kwa moja na mwanahabari wetu Rahma Rashid atueleze hali halisi. Kwako Rahma.
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Ama kwa kweli ni wingu la kuhuzunisha katika kaunti ya Lamu, tukiendelea kushuhudia mashambulizi ya kigaidi ambapo usiku wa kuamkia leo mtu mmoja ambaye ni mwanamume ameweza kuteketezwa moto kiasi cha kutotambulika ndani ya nyumba pale magaidi walipomwamrisha aweze kuvunja mlango. Shambulizi hili limeweza kutokea katika kijiji cha Salama, na kijiji hiki tu ndani ya siku 15 pia kumeweza kutokea shambulizi lingine katika maeneo hayo, shambulizi lililopelekea watu watano wanaume kuuawa kinyama kwa kuchinjwa na magaidi. Na shambulizi hilo la siku 15 zilizopita, nyumba zaidi ya 11 ziliweza kuteketezwa moto, mali wakiwemo kuku, mbuzi pamoja na bidhaa nyingi tu ziliweza kuporwa na magaidi. Na shambulizi la hivi punde, nyumba takriban tano zinaaminika kwamba zimeweza kuteketezwa moto na magaidi. Na hawa magaidi kabla ya kutekeleza mauaji haya waliweza kuwavamia wakazi wa kijiji cha Salama na Juhudi ambao kwa sasa wamekita kambi katika shule ya msingi ya Juhudi wanapopata hifadhi kila inapofika usiku, wakihofia kule mashambani watakaporudi watavamiwa. Na usiku wa leo magaidi hawa waliweza kuwasili katika kambi hiyo ya shule ambayo ina watu zaidi ya 500 wakiwemo watoto, watu wazima, na kuanza kufyatua marisasi ambayo pia ameweza kuharibu baadhi ya majengo ya shule. Na katika makabiliano hayo ambayo yalihusisha maafisa wa usalama kadhalika maafisa wa ziada kama NPR, afisa mmoja wa ziada aliweza kupigwa risasi ya mguu na kukimbizwa hospitalini. Ni hayo tu kwa sasa ambayo yanaendelea, lakini tutaweza tu kufuatilia zaidi yale yanayoendelea katika maeneo hayo, Mwanahamisi.
Naam, shukran Rahma kwa taarifa hiyo. Baadaye na hakika utakuwa umetuandalia mengi tu kwenye taarifa zetu za saa 7 kutupasha mengi kuhusiana na tukio hilo. Kwa upande mwingine, naarifiwa kwamba mjini Garissa